Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji imekuwa ya pili kutekeleza agizo hilo, ikifuatiwa na Wizara ya Elimu baada ya Naibu Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Mohamed Ahmada pamoja na maafisa wengine kukagua miundombinu ya barabara ya kijiji hicho ile iwe ya uhakika. Mheshimiwa Ahmada amesema hivi sasa wapo katika matayarisho ili kuhakikisha kijiji hicho kinapata huduma hiyo kwa maendeleo zaidi.
Lakini kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais kuhusu barabara hii, ndio leo tumekuja na wataalamu wetu kuja kuipima vizuri zaidi na kuangalia namna gani tunajipanga sasa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kuhusu kuitengeneza barabara hii.
Wakazi wa kijiji hicho wameelezea kufurahishwa na juhudi hizo zinazochukuliwa na serikali kuhakikisha kinapata huduma zote muhimu kwa ustawi wa maendeleo yao.
Kilio chetu ndo barabara na maji, barabara na maji na umeme ufike. Mungu akitujalia wafanye kwa mambo kwa kitaratibu, lakini tunataka maji yafike, kwa sababu yatapofika maji sisi pia itakuwa akili zetu zishatulia. Itapofika njia vile vile itakuwa tushanemeka kwetu sisi.
Hapa mpaka huko masafa marefu. Tukishafika ndo ndipo tupige gari, tupige simu tuje tuchukuliwe, tupelekwe hospitali ya Kivuke.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.